Naam, karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko episode ya 15. Mchakato umeanza muda kidogo na tumeshashuhudia mambo mengi pale jikoni na bado tunaendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko. Wapo ambao waliaga mashindano mapema na wapo ambao bado mpaka hatua hii wapo. Kwa maana hiyo, sasa hivi tupo kwenye top 3. Kuna watu watatu peke yao ambao wameweza kusalia katika hatua hii ya kumsaka mkali wa jiko. Nikwambie tu kwamba Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Von. Mimi ni Suleiman Omari. Karibu tuendelee kumsaka mkali wa jiko. Katika mwendelezo wa kumsaka mkali wa jiko, leo shughuli iko tofauti kidogo. Leo tuna jukumu moja tu la kwenda kuwatembelea wale wajenzi ambao wanatupa nguvu. Nazungumzia Azam Food Products pamoja na Oryx, lakini baadaye pia tutaenda kuwatembelea wale washiriki ambao wamesalia mpaka katika hatua hii ya tatu bora. Kituo cha kwanza ni Magomeni, Azam Ice Cream. Twende tukajionee Chief Judge akihudumu pamoja na washiriki ambao wamesalia katika hatua hii katika episode ya 15.
Ala, assalamu alaikum.
Alaikum salam, karibu.
Wazima.
Wazima.
Bwana shehe vipi bwana? Mama vipi? So can I have a mixture of banana split but cookies, not ice cream, because hizo cookies ziwekwe kule. Inawezekana?
Cookies ziko kwenye ice cream.
Eh, kwenye banana split.
Sawa.
Kwa tumbo hili na advise kuweza kuweka vitu vyote hivi.
Ndio.
Eh, dada. Kwa tumbo hili
One can never have too much ice cream.
one can now?
Never have too much ice cream. Yaani ice cream unakula tu.
Ah, okay. So what do you think for this pudding? Nahitaji nini?
Wewe chukua banana split itakufaa.
Banana split.
Changanya na different flavors of ice cream.
Okay, there we go.
Okay.
Banana split.
Mimi nafurahi sana kufika hapa kwa sababu huduma yake naipenda. Kuna vitu vizuri vitamu. Kwanza kwenye hapa naona kama unanichelewesha utamu unaopata hapa.
My name is Mahmoud na sasa niko Magomeni Mapipa Azam Ice Cream Center. Yeah, hapa service is good na the quality of the ice cream also is good. So I really appreciate it. I'm the good customer. I always be here. So you guys, karibu, welcome.
Msiache kupita hapa manake kuna vitu vizuri sana.
Nashukuru sana Magomeni Ice Cream leo kwa kutembelewa na ndugu yetu Zaynab katika shindano lao la Mkali wa Jiko. Pia tumeenjoy sana, wametusaidia kuuza ice cream.
Naam, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, tumetoka Magomeni sasa na tunaelekea Kigamboni kilipo kiwanda cha gesi. Nazungumzia kiwanda cha Oryx Gesi ambao wamekuwa wakitupa nguvu tangu tunaanza mchakato huu wa kumsaka mkali wa jiko. Na hapo Oryx Gas makao makuu Kigamboni wametuachia mawili matatu ya kufahamu juu ya Oryx Gas. Twende tujionee mambo yalivyo Oryx Gas pale Kigamboni.
Welcome to Oryx Gas Tanzania Limited.
Karibu katika ofisi zetu za Oryx Gas Tanzania Limited.
Oryx Gas Tanzania Limited is the market leader in the distribution of LPG, liquefied petroleum gas, in Tanzania, and continues.
Oryx Gas ni kampuni inayoongoza katika soko la gesi nchini Tanzania na inaendelea kusambaa na kukua kiusambazaji nje ya Tanzania.
Ikiwa na uwezo wa kuhifadhi.
Habari zenu. Naitwa Wilson Mchunguzi, ni Logistics Manager wa Oryx Gas Tanzania. Karibuni kwenye planti yetu ya Kigamboni. Kigamboni ni planti kubwa ambayo ni main, ni ghala kubwa katika Oryx Gas Tanzania, ndio tunapopata mzigo kwa ajili ya kuwalisha branchi zetu nyingine za mikoani. Kabla hatujafika huko, hapa tuna utaratibu wa kuingia kwenye hii plant, kwenye hili ghala au tunasema kiwanda. Tuna vitu tumevidhibiti, tumevizuia kuingia huko kwa sababu tunadili na gesi hapa. Gesi ni Ni chemical inayoweza kulipuka muda wowote kwa sababu ni zao la mafuta. Kwa hiyo gesi imesubiri tu kupata chanzo, ikipata tu kichocheo inawaka. Kwa hiyo katika unapoingia katika geti letu pale, nafikiri walinzi waliweza kuwaelezea kidogo kwamba ni lazima kuna vitu utaviacha pale kama simu, kiberiti, silaha na kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta chanzo cha moto.
Sisi kama Oryx Gas tuna depot 8 nchi nzima, na hii ndio depot yetu kubwa, ambayo hii ndio depot ambayo tunapokelea mzigo kutokea nje kupitia bandarini na kusambaza kwenda kwenye depot zingine za mikoani. Tuna depot Zanzibar, Dodoma, Iringa, Mbeya, Moshi, Mwanza na Isaka. Kwa hiyo hii ndio depot yetu kubwa ambayo tunapokea gesi, tunaipakia kwenye malori kwenda kwenye hizo depoti zetu, na pia tunajaza kwenye mitungi kwa ajili ya kusambaza. Tuna mitungi iliyozoeleka sana, mtungi wa kilo 6 kama huu hapa juu, wa kilo 15, lakini pia tuna mtungi wa kilo 38, tuna mitungi wa kilo 3. Hiyo ndio iko common zaidi. Tuna mtungi wa kilo 40, lakini kwa sasa haupo sana sokoni. Kampuni ziko nyingi, lakini Oryx Gas ni kampuni tumeanza kufanya kazi zamani zaidi, mwanzoni ikiwa Agip, baadaye ikaja kuwa Oryx. Tuna uzoefu mkubwa sana kwa soko la Tanzania. Tuna mitungi yetu tunaitunza kwa kuzingatia usalama. Tuna kiwanda cha kurekebisha mitungi kuhakikisha inabaki katika ubora unaotakiwa. Tuna mitungi ya kutosha sokoni. Tuna mfumo wa usambazaji mzuri ambao mtu yeyote anapata gesi mpaka vijijini. Mwingine unaweza ukapata una mtungi hapa, sehemu nyingine hakuna. Sisi tuna mawakala mpaka vijijini, kwa inapatikana gesi yetu inapatikana, na tuna bei ambayo ni shindani, na mawakala wetu wana mizani ambao kwenye kununua mtu anaweza akapima kuhakikisha. Na kimsingi tunasisitiza wateja wetu wapime kuhakikisha wamepata kitu ambacho sawasawa na bei waliolipa.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, bado tupo Kigamboni na kwa sasa hivi tunaelekea kwa mshiriki Zuena Bakari nyumbani kwake, sehemu anapokaa yeye na familia yake, na bila shaka kuna jambo pale nyumbani kwake. Twende kwa pamoja hadi kwa Zuena Bakari.
Karibu.
Habari.
Nzuri, karibuni kwangu.
Asante sana. Unatupikia nini?
Leo naenda kuwapikieni biriani pamoja na salad na fruit ya nanasi. Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Naishi mimi na familia yangu, mume wangu pamoja na watoto na mdogo wangu. Kwa hiyo karibuni sana. Leo tumepika biriani yetu kwenye rice cooker kama tunavyoiona hapa, tunaiwarm ili iwe moto. Kama tunaona hapa inaendelea kupika, itakapojizima itaposema kipo, manake biriani yetu iko tayari. Kama mnavyoona, hii ndo pilipili yetu kwa ajili ya biriani, inaitwa sambaro. Kama tunavyoiona ni mchanganyiko wa mapapai pamoja na carrots. Unaweza ukaona hapa kuna pilipili kama hivi na majani ya mvuje na viungo vingine. Watu wengi wamezoea wanapika pilipili hii kwa mchanganyiko wa vitu vitatu vikuu ambao ni papai bichi au papai ambayo imeiva kiasi, haijaiva kabisa, carrot pamoja na embe bichi.
Lakini leo nimeona nijaribu na embe, haikuwa mbichi, ilikuwa tamu kidogo, nione ladha itakuwaje. Inatakiwa iwe na rojorojo kidogo ibakie, usipike kama imekauka sana. Na siri kubwa, usisahau kutia kitunguu saumu na tangawizi kwenye mchanganyiko huo. Nadhani pilipili yetu itakuwa ishakuwa tayari kama tunavyoona hapa. Tunazima jiko letu huku tukiwa tunaendelea na kuangalia mchuzi wetu umefikia wapi. Mchuzi wetu wa biriani huku ukiwa unaendelea kuiva kama tunavyoona, uwe kidogo na rojo, usiwe mkavu sana. Kwa hiyo nimeongeza maji kidogo ili lile rojo liwepo, maana raha ya biriani ni rojo. Kwa hiyo rojo liwe la kutosha ili kufanya wali wetu usiwe mkavu sana pindi tunapokuwa tunakula. Tunachanganya hapa rangi kuhakikisha rangi zimekolea kwenye wali wetu. Naomba niwakaribishe Chief Judge pamoja na timu nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko leo hapa nyumbani kwangu Kigamboni. Nimepikia biriani pamoja na mchuzi wake na pilipili hii hapa kama mnavyoiona, sambaro, pamoja na mchanganyiko wa matunda hapa, nanasi, kuna embe na ndizi pamoja na passion na maji ya ndimu, pamoja na hii salad ya cabbage yenye mchanganyiko wa mayonnaise kidogo, carrot, kitunguu maji. Basi.
Jua linakaribia kuzama na bado tupo Kigamboni, lakini safari yetu kwa sasa hivi inahamia Sinza Shekilango kwa Lucy, kwa moja kati ya washiriki ambaye naye amesalia katika hatua hii ya tatu bora kwenye mchuano huo kumsaka mkali wa jiko. Twende kwa pamoja kwa Lucy tuweze kujionea sehemu anapokaa yeye pamoja na familia yake.
Wow. Karibuni. Madam, siko surprise. Karibuni sana Team Mahanjumati, hapa ndo nyumbani kwangu. Mimi naitwa Lucy David, ni mshiriki wa Mahanjumati season 1. Nashukuru sana kwa kunitembelea jamani. Mimi ni mama wa watoto wawili. Sasa tu mume wangu kidogo yuko kazini, ila I hope atatukuta. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Andre. Andre, salimie.
Shikamoo.
Mwambie Mahanjumati hoe.
Mahanjumati hoi.
Huyu ni mtoto wangu wa pili, anaitwa Carlson. Say hi. Karibuni sana. Kwa sababu ameni surprise, acha niwaandalie kitu kidogo faster faster ili wapate kula kidogo. Kila siku mnazoea kuniona kwenye Mahanjumati, lakini leo sasa ndo mmekuja jikoni kwangu. Karibuni jikoni kwangu, hapa ndo jikoni kwangu. Najua kumebana bana kidogo, lakini kunaitosha hivyo hivyo. So karibu as ninavyoendelea kuandalia wageni wangu kidogo leo chochote kitu. Leo nimewaandalia salad. Nawaandalia salad na barbecue chicken. Kwa hiyo karibuni sana, mniendelee kwenye maandalizi yangu. Sasa saladi yetu leo hii ni salad ya vegetables.
Lakini ina twist kidogo, nachanganya na matunda kidogo. Matunda kama maembe na parachichi. Kwa hiyo mtaona. Na hizi ni nyanya zetu, ila hizi nyanya zinaitwa baby tomatoes. Tutaweka kidogo na baby tomato in our salad. It's very nice. Just a little bit. Aya. Na parachichi. Kwa hiyo ukienda sokoni, kama utapenda kutengeneza salad kama hii nyumbani kwako, hakikisha unapata embe limeiva ambalo liko tamu. Takatakata vipande vyetu vya boksi. Embe kwenye hii salad not only ina add sweetness but pia ina add some color. Kwa unaona our salad inakuwa with a different color. Kuna green, kuna rangi ya orange, kuna red. Gonna add some little bit of lettuce to make it more crunchy. Tatoa. Okay, sasa subiria nicheke na kuku wangu kidogo, wasije wanaungua. As you can see, leo nimewatengenezea na barbecue chicken. Huyu kuku nimemarinate na viungo kama tangawizi, kitunguu saumu, nikamweka mixed spices, nikamweka sukari kidogo, limao, sawa, na oregano pamoja na cumin. Tengeneza salad dressing faster. Hii salad dressing, Italian salad dressing, lakini nimeitwist kidogo, it's not exactly. Nitaanza na kunani kitunguu saumu, kitunguu saumu chetu, then nitaweka olive oil. Mara nyingi mimi sipimi, naangalia na ukubwa wa saladi yangu. That's enough. Nitaweka salt. Nitaweka some a little bit of sugar. Nitaweka oregano. That's enough. Nitaweka vinegar. Alafu na mayonnaise kidogo. Hii hapa inaitwa honey mustard. Uh-oh. Okay. Alafu baada ya hapa sasa ni shake. Sawa. Shake vizuri kabisa.
Can see the color. Nitachanganya hii salad dressing yangu kwenye salad yetu. Kumaliza itoke yote kabisa. Alafu tutachanganya kama nilivyoambia. Unaona salad yetu sema sasa, naomba ni add kidogo, naona tomatoes sizioni, rangi nyekundu sioni. So let me add a little bit of tomato. Okay, kwa hiyo hii ndo saladi yetu ya leo. Kama unavyoona, niliwaambia I wanted to be very colorful. So as you can see, kuna red, kuna njano, kuna green, kuna a lot of color. Kwa hiyo hata mtu akiona anakuwa anavutiwa kula. Na hii salad dressing yangu ambayo nimeiweka, trust me, you'll be amazed ukila.
Alisikia kuna tangazo la washiriki wa Mkali wa Jiko, ndo akatuambia, akasema na yeye anataka akashiriki, na sisi tukamwambia sawa, utaweza, kwa sababu namwamini anapikaga vizuri.
Na nimeandalia na kinywaji kidogo kinaitwa strawberry mojito. Okay, there you have it. Virgin mojito. Jamani, kama mnavyoona, Chief Judge, Madam, timu nzima ya Mahanjumati Group, karibuni sana. Mimi nimemaliza kazi yangu ya kuandalia chochote kitu hapa nyumbani kwangu. Naomba mnipe japo baraka kidogo. Karibu madam.
I'm proud of you. Thank you.
Thank you. Kunywa juice.
Jua limekwisha zama na timu Mahanjumati bado hatujakamilisha ratiba yetu ya siku ya leo. Tunatoka Sinza Shekilango tunaelekea Mbezi Kimara kwa Msakuzi anapoishi mmoja kati ya washiriki ambaye naye amesalia mchana huo kumsaka mkali wa jiko, anaitwa Sofia. Twende kwa pamoja mpaka Mbezi Kimara kwa Sofia tukapaone anapokaa yeye pamoja na familia yake.
Karibuni.
Asante, mambo.
Poa.
Hi.
Hi. Karibuni. Karibuni sana nyumbani. Naona leo mmeamua kuni surprise.
Na leo ni surprise basi na Mahanjumati.
Yaani nimefurahi sana mmekuja, lakini hapa ndo nyumbani.
Asante.
Mimi naishi na mume wangu. Tupo wawili tu basi. Yeah. Ngoja nikamchukue ili mje tukae wote hapa tupige story. Haya.
Sasa hizi karibuni sana, poleni sana umbali kwa kweli, maana nashukuru sana.
Asante. Jamani, ndo mume wangu anaitwa Tony Kayani.
Okay.
Yes.
How long you guys married?
2 months.
Okay. Newlyweds.
Newlyweds.
Kwa ana enjoy lakini mapishi eh?
Sana. Ndo sababu ya kuolewa.
Ndio hicho tu.
Ndo hicho tu.
Mmezoea sana kuniona kwenye studio za Mkali wa Jiko, lakini leo mmeni surprise, mmekuja nyumbani kwangu. Hili ndo jiko langu, ndo sehemu ambayo huwa napikia hapa nyumbani. Natamani niwapikie kitu kizuri. Mmenishtukizia, lakini nitajitahidi nikarangize mambo faster faster ili mpate chakula. Leo nimeamua kuandalia nyama ya kukaanga, nimetia viungo na nimechanganya na vitunguu, hoho iliyosagwa, tangawizi na kitunguu saumu. Alafu nikaacha imejikaangia. Nimewapikia sambusa za viazi. Nimewapikia pishi linaloitwa potato croquet. Ni viazi ambavyo vimezungushwa kwenye breadcrumbs, mayai na unga wa ngano. Pia nimewapikia mini pizza pamoja na kachumbari na fresh juice.
Kwa kweli kwa mara ya kwanza sikuwa najua kwamba anapika. Kwamba tulivyoanza mahusiano, lakini baadaye nilipokuja kugundua kwamba anajua kupika ilikuwa ni extra, na sikugundua kwa kuambiwa. Ilikuwa ni siku moja alinialika kwa ajili ya chakula, alipika biriani. Sasa nilikuwa na rafiki zangu, kuna sehemu nilikuwa karibu na rafiki zangu, nikatoka pale kwa sababu nilikuwa na njaa, nikaenda nikala. Na honestly nilikuwa sijawahi kula biriani. Kwa hiyo when I tasted it the first time, yeye mwenyewe ni shahidi, nilitoka udenda. Nilitoka udenda kabisa na nilikipenda sana kile chakula. Kwa hiyo ikawa kama a very huge plus kusema kweli.
Japokuwa mmeni surprise, lakini nimewaandalia kitu kidogo, natumaini mtakifurahia.
Don't worry. I'm sure utakifurahia.
Sawa.
Mkali wa jiko.
Karibuni chakula. Nimeandalia bites mbalimbali, sambusa, viazi, mini pizza, salad na nyama pamoja na juice.
Kwa kweli kwanza kwa upande wangu sina shida na yeye kwenye kushiriki vitu kama hivyo, kwa sababu cha kwanza ni vitu ambavyo vinajenga. Ukiacha na kazi yake ya kawaida ambayo anafanya kila siku ya uhandisi, kupika yeye kwake anaipenda zaidi. Kwa hiyo au anapenda sawa sawa niseme. Kwa hiyo yeye kufanya kwenda kushiriki kwenye mashindano kama haya naona ni kitu bora zaidi. Na nilifurahi sana kwa sababu anakutana na competition, anakutana na pia na watu wengine ambao wanaweza kumfunza zaidi kama wale professional chefs. Kwa hiyo nilipokea vizuri. Kuna siku nilipika supu ya samaki, niliweka sijui nini, lakini alifurahia mpaka leo ananiomba nimpikie. Lakini nikamwambia ni special occasion. Kusema kweli sikumbuki niliweka nini.
Shughuli yetu kwa siku ya leo inaishia hapa, na ni matumaini yangu kwamba umefuatilia namna ambavyo tumewatembelea hawa washiriki wetu ambao wamesalia kwenye mchana huu wa kumsaka mkali wa jiko.
Tumeenda Kigamboni Oryx Energies ilipo makao makuu, tumeenda Magomeni Azam Ice Cream, na ni matumaini yangu pia umeweza kuona namna wanavyofanya shughuli zao. Nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukifuatilia Mahanjumati Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omari, nikutakia wakati mwema.